الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa القواعد أو منظومة القواعد الفقهية للشيخ حافظ أو للشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، tulimalizia katika ubeti au katika darsa iliyopita ubeti wa 22 aliposema an-Nadhim rahimahullah: والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة. Pia tukataja ubeti walaysa mashru'an min al-umuri ghayru alladhi fi shar'ina madhkuri. Tukaweza kueleza kama walivyoeleza ahlul ilmi ubeti wa 22, na leo biidhnillahi taala tutajaribu kueleza sehemu, wala sio kila maelezo ya ubeti wa 23 aliposema walaysa mashru'an min al-umuri ghayru alladhi fi shar'ina madhkuri. Na hapa aingilia katika masala ya al-ibadat. Tulizungumza katika juma lililopita yale yanayofungamana na al-adat, lakini leo biidhnillahi taala taingia katika masala yanayofungamana na ibada. يقول العلامة ابن عثيمين رحمه الله تعالى في شرحه لمنظومته في أصول الفقه وقواعده: لا تجوز عبادة إلا بإذن الشارع. Haijuzu ibada yoyote isipokuwa kwa idhni ya ashari'i sallallahu alayhi wasallam, kwa idhni yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo idhni hiyo aitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na ikija neno ashari' aweza kukusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio mwenye kuweka sheria, na pia aweza kukusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndio mwenye kufikisha sheria. فلو تعبد شخص لله بعبادة فإننا نمنعه حتى يقيم دليلا على مشروعيتها. Yoyote yule akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ibada yoyote, sisi tutamzuia mpaka asimamishe dalili ya kuwa ile ibada yajuzu kuifanya. ودليل ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Na hiyo ndiyo dalili ya hii qaida. Kwa yeyote mwenye kufanya amali ambayo hakuamrishwa nayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi amali kama ile atarejeshewa mwenyewe. والحديث أخرجه مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها في رواية في الصحيحين: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Kwa mwenye kuzua katika jambo letu hili, yani katika hii dini, jambo ambalo hatukumwamrisha na wala si katika hii dini, atarejeshewa mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nalo. Wajhu dalala anna al-ibadata allati lam yashra'aha Allah laysa 'alayha amru Allah wa rasulihi fatakunu marduda. Ibada yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuiweka katika sheria yake, hivyo itakuwa haina amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wala amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii, ibada hii atarejeshewa vile aliifanya. Falau anna insanan Ta'abbada lillahi ta'ala bi'ibadatin lam yashra'ha Allah kanat al'ibadatu batila. Lau kama mtu atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakumwamrisha, basi ibada kama ile itakuwa ni ya batil na Allah haikubali ibada kama ile, sawa kanat lam tushra' min asliha au shuri'at ala wajhin akhar وأثبت هو لها سببا غير ثابت شرعا فإنها مردودة عليه. Iwe sawa ile ibada aslan haiko katika sheria, bimaana akavumbua ibada ambayo haina msingi wote katika sheria, au ikawa ile ibada anayoifanya ameithibitisha yeye, lakini akaiwekea sababu inao asli katika sheria, lakini akaiwekea sababu ambayo haikuthubutu kisheria, pia atarejeshewa. Kwa mfano, wapo baadhi ya watu kama vile mtu akichemua akipiga chafya husema alhamdulillah. Pengine wakiteuka baada ya kula, akiteuka husema alhamdulillah. Tayib, hili neno alhamdulillah nini? Ni ibada, linao asli katika sheria ama lina? Linao asli, sababu lipo katika sheria neno alhamdulillah. Lakini je, kuteuka ni sababu ya mtu kusema alhamdulillah? La, hii sababu haipo kisheria. Najua kuna wengi wamelizoea hili, akiteuka alhamdulillah, alhamdulillah. Hii itaingia kwenye nini? Bid'a, na atarejeshewa mwenyewe, kwa sababu sheria haikuweka kuteuka kuwa ni sababu ya kusema nini? Alhamdulillah. Akisema mbona ukichemua sema alhamdulillah, tumwambia ndiyo, kwa sababu sheria imeweka sababu ya kusema alhamdulillah mtu kupiga chafya. Nafikiri iko wazi. Tayib. Na mtu akivumbua ibada aslan, ile ibada haipo kabisa katika sheria, kafumbua ibada yeye mwenyewe, ibada kama ile mimbabi au la itafanya nini? Itarejeshwa na ikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kwa hivyo ibada yoyote ambayo asli yake haiko katika sheria itakuwa ni bid'a haqiqiyatan, ni bid'a ya uhakika ambayo haina asli hata katika qiyas pia, hata katika zile bid'a ambazo watu ukisia wakasema mbona huku tufanye hivi na huku pia tufanye, ala alaqal zile zina nini? Zina asli, lakini pia ni bid'a. Ama zile ambazo hazina asli kabisa zaitwa bid'a haqiqiya, ambazo hatuna shaka kuwa ni uzushi katika dini, mtu amezivumbua. Ama allati yalhaquha al-ibtida' min wajhin min al-wujuh as-sitta kama sayati bayanuhu insha Allah ta'ala, fahadhihi hiya al-bid'atu al-idafiyya. Ama zile bid'a ambazo zimeongezwa juu ya jambo ambalo lina asli katika sheria, hizi huitwa bid'a idafiyya. Na tutataja njia sita ambazo mtu akikhalifu itakuwa ile bid'a yaitwa bid'a idafiyya. قال الله سبحانه وتعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. وقال الله تعالى: قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. فهذه الأدلة تدل على أن الأصل في العبادات الحظر. Hizi ni dalili. Allahu adhina lakum, Allah ndiye aliwapa idhini ya kufanya hayo mnayoyafanya. Am ala Allahi taftarun, ama mamzulia Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo hakuamrisha. Hizi ni dalili. Na am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Kwa hivyo jambo lolote ambalo hakuliidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala haijuzu kulifanya, na yule anayelifanya ni kama amemchukulia yule aliyeliweka katika dini kuwa ni musharri', mshirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah.
Asl katika ibada alhadr, kuwa mtu azuiliwa kuifanya ile ibada illa ma qama ad-dalilu ala mashru'iyatihi, isipokuwa ikija dalili kuwa hili jambo lipo katika sheria, basi itajuzu kwa mtu kulifanya. Kadhalika kuna dalilun min an-nadhar, kwa mtizamo na akili timamu, anna al-ibadata tariqun musilun ila Allah, ibada ni njia inayompeleka mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yumkinu an nasluka tariqan yuwassilu ila Allah illa idha kana Allah qad wada'ahu lana, haiwezekani sisi tuweke njia tuifuate itufikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ile njia hakuiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idha lam yada'hu fala nadri aina yuwassiluna hadha at-tariq, fala budda an yakuna al-wadi'u li hadha at-tariq الموصل إلى الله عز وجل هو الله عز وجل. Ikiwa ni njia tu mtu ameibuni, hatujui atufikisha wapi, sisi tutafuata, lakini tujue, hatujui ile njia itatufikisha wapi. Njia ambayo itatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo yeye mwenyewe ameiweka subhanahu wa ta'ala. Idhan fayujadu dalilun min al-athar wa dalilun min an-nadhar ala anna al-asla fi al-ibadat huwa al-hadru illa ma qama ad-dalilu ala mashru'iyyatihi. Kwa hivyo hapo kuna dalili mbili, dalili katika athar yani al-Quran was-Sunnah, na pia kuna dalili ya nadharu sahih, mtizamo wa sawa, kuwa asli katika ibada ni mtu asifanye ile ibada mpaka ije dalili, isimame dalili ya kuwa ile ibada imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, itajuzu kuifanya. وليعلم أنه لا بد أن يقوم الدليل على كون العبادة مشروعة في كل ما يتعلق بها. Muhimu sana ijulikane kuwa ni lazima isimame dalili kuwa ile ibada yajuzu kuifanya kwa kila kinachofungamana na ile ibada. Fala budda an takuna muwafiqatan lishar'i fi sittati ashya. Ile ibada iwe itaitwa ibada lazima iafikiane na sheria katika mambo sita. Na haya mambo sita ndio nilikusudia wiki iliyopita kuwa tutayasoma kwa makini, kwa sababu ukishafahamu haya mambo sita ni vigumu sana kuangukia katika nini? Bid'a. Ya kwanza, fi sabab, sababu ya kuifanya ile ibada. Waljins, jinsi ya ile ibada, namna ya kuitekeleza ile ibada. Walqadr, kiwango. Walkayfiyya, namna ya kuitekeleza ile ibada. Wazaman, na wakati wa kuitekeleza ile ibada. Walmakan, na sehemu ya kuitekeleza ile ibada. Haya ni mambo sita. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى ذكر هذه الأمور الستة وفصلها وضرب عليها الأمثلة، kisha akayapambanua na kuyachanua vizuri sana na kuyapigia mifano. والكلام في هذا من أهم المهمات لكل سني سلفي متبع، لكل سني سلفي متبع. Na kuzungumzia mambo haya ni muhimu sana kwa kila sunni salafi anayefuata mfumo wa salafu salih na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwa kujua mambo haya sita hatafanya ibada isipokuwa inawafikiana na sheria, na pia atafahamu kila ibada, je, ipo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama ni nje ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mambo haya masita aweza Muislamu kuweka mizani wa amali zote Ambazo watu waziita nini ni ibada. Atajua kwa kufanya hivyo ibada ambazo zina msingi katika sheria na ibada ambazo zimeingia ndani yake mabadiliko na mambo ambayo si katika ibada kama hiyo. Awalan, leo tutazungumzia jambo la kwanza, an takuna muwafiqatan lishar'i fi sababiha. Asbab, ibada ni lazima iwe imeambatana na kuwafikiana na sheria katika sababu yake. Ili tule utalizungumzia, mengine tutayamaliza katika darasa itakayokuja au tutajaribu kuyamaliza. فمن شرع عبادة لسبب لم يجعله الشارع سببا فإنها لا تقبل. Yoyote mwenye kufanya ibada kwa sababu ambayo sheria haikujalia kuwa ni sababu, basi ibada kama ile haikubaliwi. Limadha? Lianna ash-shari'a lam ya'dhan biha, kwa sababu ash-shari' hakutoa idhni ya watu kufanya ibada kama ile. Mfano aliyopiga Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi sema, wa min dhalika ma yuf'alu fi shahri Rabi' al-awwal min al-ihtifal bi mawlid an-nabi sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo hufanywa katika mwezi wa Rabi' al-awwal, bid'a sugu ya maulidi. Bid'a hii hawa wanaoifanya ni wakaidi mno, wakaidi kupita kiasi, wenyewe wasema kupita maelezo katika vile wanavyokakamaa na bid'a kama hii. Fa inna al-ihtifala bil maulidi inma yahmilu alayhi mahabbatu an-nabi sallallahu alayhi wasallam عند من احتفل به، أو مضاهاة النصارى الذين يحتفلون بمولد المسيح عيسى بن مريم عليه السلام، أو لأسباب أخرى. Sababu inayowapelekea wanaosherehekea mazazi ya Mtume sallam kusherehekea imma ni kwa mahaba juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuwaiga manasara ambao wao husherehekea mazazi ya Isa kama wanavyodai washerehekea mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam, au sababu yoyote nyingine. Lakini ghalibahum inma yahmiluhum alayhi mahabbatu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa dhikra wiladatihi kama za'amu. Wengi wao husherehekea kwa madai ya kuwa wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhuisha ukumbusho wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo wanavyodai. Wa hadhihi albid'a laysat ma'rufatan la fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wala fi ahdi al-khulafa'i ar-rashidin wala fi ahdi as-sahaba wala fi ahdi at-tabi'in wala fi ahdi tabi'i at-tabi'in, wa inma uhdithat fi al-qarn ar-rabi' min al-hijra. Na hii bid'a sugu ya maulidi hii haikujulikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala wakati wa makhalifa waongofu wanne, wala baada ya wao kuondoka katika wale waliobakia katika masahaba, wala tabi'in katika ahdi yao pia hawakuiona hii bid'a, wala tabi'i tabi'in pia hawakuiona bid'a hii. Hii bid'a ilizuliwa katika karne ya 4 baada ya hijra, na walioivumbua ni Rafidha al-Ubaidiyun, Mashia ndio wa kwanza kuvumbua bid'a sugu ya maulidi. Na leo kama mtu anayefanya uzushi kama huu atakaa chini asikilize maneno na hoja za wana wa vyuoni kwa makini, biidhnillahi taala itambainikia na atajiepusha na mambo haya. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم حذر من محدثات الأمور فقال إياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة.
Imethubutu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonya dhidi ya kuzua mambo katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nawaonya, iyyakum wa muhdathati al-umur, akatuonya kutokamana na uzushi katika dini, kuzua mambo katika dini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni upotofu. Fa in qala qailun ana la a'malu dhalika illa mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pengine mtu aweza kusema lakini mimi sifanyi jambo hili isipokuwa kwa kuwa nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faljawabu an hadha min wajhain, jawabu ya madai kama haya lipo kwa njia mbili. Alwajhi alawwal anna min alamati almahabba wa huwa asdaqu alamatiha an yakuna almuhib muttabi'an liman ahabbahu, katika alama ya kumpenda yule unayempenda, na ndiyo alama ya ukweli kabisa na alama ya kuwa anayezungumza haya maneno ni mkweli, iwe yule anayependa atakuwa ni mwenye kumfuata yule anayempenda. Qala Allah Ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi nifuateni mimi, Allah atawapenda. Wa idha kana hadha asdaqa alamat almahabba, ikiwa hii ndio alama ya kweli kabisa ya mahabba, fattiba'u an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi dhalika alla yuqima hadhihi albid'a, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili ni kuwa mtu asifanye hii bid'a, ndio alama ya mahaba kikweli. Kwa nini? Liannaha shay'un lam yaf'alhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, sababu ni jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa haqiqatu littiba' an la ya'tiya bi shay'in lam yaf'alhu, na kumfuata mtu kikweli kweli ni kuwa usifuate na kuja na jambo ambalo hakulifanya. Tayib, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yako. Nini maana ya kumfuata? Maana ya kumfuata ni kuwa alichokifanya na wewe ufanye, na kile ambacho hukukifanya na wewe usikifanye. Ikiwa uko nyuma yake ufuata nyayo zake, ikafika mahali akaruka, yule mwenye kufuata pia fanya nini? Huruka. Akaruka lile jiwe ama nini, ndio yufuata. Je, waonaje anayemfuata yule anayemfuata nyuma akamwambia fuata nyayo zangu, kafika mahali kuna jiwe akaruka, yeye akalipiga kwa mguu wake lile jiwe, utafanya nini? Utamuumiza. Hakufuata. Anayemfuata Mtume salama kikweli kweli ni yule ambaye kwa kuwa hapa amewacha na mimi pia nawacha, huku ndo kumfuata. Sijui inaeleweka. Na hapa amefanya na mimi pia nafanya. Hii ni dalili ya mahaba. Kwa hivyo kutofanya bid'a ya mazazi ya Mtume sallam ndiyo nini? Ndiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na wanavyosema ahlul bid'a. Ahlul bid'a wasema anayewacha kufanya sherehe za mazazi ya Mtume sallam huyu hampendi Mtume. Wa huwa al-aks, kiukweli ni kinyume cha hivyo, kuwa anayempenda ameona kuwa hakufanya na yeye pia akajiepusha, na yule anayedai kumpenda alimuona kuwa hakufanya na yeye pia akajiepusha, la, akafanya. Zamani walikuwa wakiambiwa Mtume sana wafanye, sema la, hakufanya. Masahaba hawakufanya, tabi'in hawakufanya, tabi'in hawakufanya. Sasa mbona lakini katika kumpenda Mtume? Lakini leo kila siku zikienda, la yati yawm illa walladhi ba'dahu sharrun minhu. Sasa hivi tuzungumza na wengine ambao ni juhala, juhal, hawafahamu. Mtu hana haya asema Mtume amfanya maulidi, hana haya. Si watoa juzi kwenye sherehe zao na sherekea, watoa kuwa imethubutu kwa Mtume salama asherekea mazazi yake. Huyu hatuna la kumwambia kwa sababu huyu ujinga wake umepita mipaka.
Huyu kama wale ambao waingia katika waidha khatabahum aljahiluna qalu salama, sababu haelewi dalili. Babu zake walikuwa wakikubali, yeye amepita mipaka katika ujinga. Au lau kana abaukum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, lakini wana afadhali sababu wao walikuwa wakikiri na kukubali kuwa hakulifanya Mtume sana hili jambo. Leo watu walazimisha, mpaka kuna hadithi wao waitoa wakataja kuwa Jumaa ni Eid, tusherehekea. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi yasema fihi wulida Adam, katika siku ya Ijumaa ndio amezaliwa. Billah alaikum, Adam anzaliwa jamani? Hebu angalia Sheikh, si hadithi hata bila kuambiwa dhaafa al-Albani wa qala Sheikh al-Albani munkar ama mawdhu', mfano hujaambiwa lolote wewe, basi akili ya kuzaliwa tu. Adam alizaliwa lini? Nani aliyemzaa? Lakini hadithi hiyo pia wao na wao pia watoa dalili. Tuna dalili bwana. Dalili gani? Fihi ulida Adam. Kwa hivyo linatajwa jambo la mazazi ya Adam. Adam anzaliwa na nani baba? Basi kukosa haya kiasi hiki. Almuhim, tuje ni mfano tumeotoa, usitupeleke huko mbali. Alwajhu thani annaka lasta ashadda mahabbatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min khulafaihi wa ashabihi, haujakuwa wewe ni mwenye kumpenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba wake na makhalifa waliokuja baada yake katika masahaba wake. Wala yumkinu li ahadin an yuhibba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam a'zama mimma yuhibbuhu Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ghayruhum min as-sahaba radiyallahu anhum wat-tabi'in. Haiwezekani kutokee watu ambao watampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba, bali na tabi'in. Wa haulai kulluhum lam yaf'alu dhalika, wote hawa hawakufanya hilo. Liannahum yuriduna an yutabiqu haqiqata almahabbati tamaman, kwa sababu walikuwa wataka kutabikisha yale mapenzi ya ukweli kikamilifu. وهي أن يتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم في فعله وتركه، nao ni kumfuata Mtume صلى الله عليه وسلم katika kufanya kwake na kuacha kwake. Fakama anna fi'la ma fa'alahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam sunna, kama vile kufanya kile alichokifanya Mtume صلى الله عليه وسلم ni sunna, fakadhalika tarku ma tarakahu ma'a wujudi sababihi sunna, kadhalika kuacha kile alichokiwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwepo kwa sababu yake na hakufanya pia ni sunna. Wama khalafa dhalika fahuwa bid'atun, inayokhalifu haya itakuwa nini? Ni uzushi. Niko wazi, kwa sababu ilikuwa ikipita kwa Mtume sallallahu kila mwaka siku yake ya kuzaliwa, ama haipiti. Kwa hivyo sababu ilikuwepo, haikukuwepo? Ni kuwepo. Si nyinyi mwasema kwa sababu ya kuzaliwa kwa Mtume sallam, hiyo sababu ilikuwepo, muktadha ulikuwepo. Pamoja na hayo Mtume sallam ile jambo hakulifanya, na wala hata siku moja hakuishiria pia kwa masahaba wake kuambia kuwa sherekeeni, msherehekee mazazi yangu, msisahau. Hata siku moja, hata siku moja hajawaambia alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo haiwezekani kuwa hii itakuwa nini, ni jambo mashruu, ni ibada inayokubalika. Wa hadha wajhun muhimun, na hii ya pili ni muhimu sana, wajhi ya pili. Anta taqul huditu ila man lam au ma lam yuhda ilayhi ar-rashidun, wasema kuwa mimi nimeongoka katika jambo ambalo wale waongofu wenyewe hawakuliona. Walam yuhda ilayhi as-sahabatu ajma'un, na hawakuongozwa masahaba wote katika uongofu niliouona mimi. Jitu bima lam yati bihi alawwalun, mimi nimekuja na lile ambalo wale wa mwanzo wenyewe wameshindwa kuja nalo. Umeona? Walam yuhda ilayhi tabi'un, na pia tabi'un hawakuongoka katika hilo kuliona. Wala tabi'u tabi'in, hata waliofuata tabi'in.
Wala tabau atba'ihim, kuja baada ya hao hao pia hawakuliona hilo. Lam yuhda ilayhi ahadun fil qurun almufaddala wa hudita ilayhi anta. Hawa wote hawakuongozwa kuona hiyo nuru na hidaya hiyo, umeiona wewe. We umbora mno, basi una fadhila mno. Ya ahla albid'ah afiqu, ahla albid'ah amkeni jamani, hili jambo kwa akili timamu peke yake yatosheleza. لم يفعلوا شيئا من ذلك لأنهم يريدون أن يطبقوا حقيقة المحبة تماما. Wale hawakufanya chochote katika hayo kwa sababu walikuwa wanataka kutabikisha uhakika wa mahaba kikamilifu. وهي أن يتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم في فعله وتركه, kumfuata Mtume sallam katika kufanya kwake na kuacha kwake. فكما أن فعل ما فعله سنة فكذلك ترك ما تركه مع وجود سببه وانتفاء المانع منه سنة. Kama vile kufanya alichokifanya Mtume sallam ni sunna, kadhalika kukiwacha kile alichokiwacha Mtume sallam pamoja na kuwa sababu ilikuwepo na hakuna kizuizi chochote kilichomzuia na hakufanya, kutofanya ni sunna. Kama huwa maarufu fi sunnati tarkiya, inaitwa sunna at-tarkiya, ya kuacha kila aliloliwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwepo kwa sababu na kutopatikana na kizuizi, kisha akakiwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam asikifanye, fayakunu tarku sunnatan wa yakunu alfi'lu bid'atan, wa yakunu alfi'lu bid'atan. Kwa hivyo katika hali kama itakuwa kukiwacha kile kitendo ndio sunna, kwa hivyo sunna ni kuacha kufanya nini? Kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bid'a kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولو طبقنا هذه القاعدة ها هنا لقلنا إن عدم الاحتفال سنة تركية. Tukitabikisha hii qaida tusema wazi kuwa kule kutoisherehekea maulidi ndio nini? Ndio sunna, sababu ni jambo ambalo ameliwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kulifanya. فالمتسنن حقا هو الذي يترك الاحتفال عن النحو المحدث، وكذلك الذي يفعله يكون مخالفا للنبي صلى الله عليه وسلم. لما؟ لأنه من المقاصد العظيمة في الدين أن نفرح بنعمة الله علينا بفضله. Yule anayefuata sunna kikweli kweli ni yule anayewacha kusherehekea mazazi ya Mtume sallam kwa njia hii iliyozuliwa. Kadhalika anayesherekea atakuwa amemkhalifu Mtume sallam. Kwa nini? Kwa sababu ni katika malengo makubwa ya dini kufurahia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu na fadhila zake. Qala ta'ala: qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. فالمقتضي للاحتفال لو كان ذلك مشروعا كان موجودا. Ule muktadha kusherehekea ingelikuwa ni jambo ambalo la sihi kisheria, basi muktadha wake ulikuwepo, ilikuwa kuna sababu ya kusherehekea ambayo ni ile siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallam tangu wakati wa nani? Wa Mtume sallam. Wala mani'a kana yamna'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min an ya'mura ashabahu bi an yahtafilu bidhalika, wala hakuna kizuizi chochote kilichokuwa mbele ya Mtume sallam kumzuia yeye kuwaambia masahaba wake washerehekee, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tufurahikie fadhila zake na neema zake, na hili mmojawapo. Mbona hakuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wa an yahtafila huwa aidan, sikuamrisha tu na yeye pia angesherehekea. Walakin ma'a qiyam almuqtadi wa intifai almani'i lam yaf'al fasara at-tarku sunnah, kuacha ndio ikawa ni sunna. So muktadha ulikuwepo, hakuna kizuizi na Mtume sallallahu kufanya.
Bal innahu dallana ala amrin akhar, Mtume salama akatuelekeza katika jambo lingine. Lamma suila an sawmi al-ithnain wal khamis, alipoulizwa kuhusu kufunga Jumatatu na Alhamis, fabayana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu yasumu al-ithnain li'annahu yawmun wulida fihi. Mtume sallam akabainisha kuwa yeye hufunga Jumatatu kwa sababu ni siku aliyozaliwa. Wa uhiya ilayhi fihi, na akateremshiwa wahi katika siku hiyo. Walidhalika tajidu min as-safahi an yakuna al-insanu qad wulida lahu waladun wa huwa yuhibbuhu hubban adhiman. Angalia upumbavu na safa. Kwa mfano, mtu amezaliwa mtoto, yule mtoto wake akawa yuwampenda sana, walaysa indahu siwa, hana mwingine isipokuwa huyo huyo mathalan. Waqad jaahu ala kibarin, na mtoto huyo amempata akiwa yeye ni mtu mzima. Muonaje? Neema si neema? Neema kubwa. Falamma an balagha bid'a sinin, fika baadhi ya miaka kadhaa hivi kama miaka 8 9, mata fi al-yawm alladhi wulida fihi, akafa katika ile ile siku ambayo amezaliwa, tarehe fulani akafa tarehe hiyo hiyo. Fahuwa yati fi kulli amin likay yahtafila ba'da mauti waladihi bi'idi miladi waladihi, kila mwaka yeye ikifika siku ya kuzaliwa ya mwanawe asherehekea. Wa idu miladihi huwa idu wafatihi, na siku yake ya kuzaliwa ndio ile siku ya nini? Ya kufa. La yaf'alu dhalika illa man kana safihan, hayafanyi haya isipokuwa safihi. Haya si maneno yangu mimi, balozi na nukuu maneno wanaoviona. Sema safihi. Safihi Kiswahili wasema mpumbavu, anayesherehekea siku ambayo mtoto wake amezaliwa akafa tarehe ile ile kisha sherekea, huyo pumbavu tu, akili punguani, si mzima. فالصحابة رضي الله عنهم والسلف كانوا يتبعون النبي صلى الله عليه وسلم في فعله وتركه، فما فعله فعلوه، وما تركه مع وجود سببه وانتفاء المانع منه تركوه، وما خالف ذلك فهو بدعة. Hii ni qaida muhimu sana. Mtume salama akiwacha jambo pamoja na kuwa sababu yake ipo na hakuna kizuizi cha kufanya hivyo, yoyote atakayefanya atakuwa ameingia kwenye nini? Bid'a, ataingia kwenye uzushi. Wa hadhihi almas'ala yanbaghi lana an natafattana laha. Kulluna ya'lamu anna ath-thanaa 'ala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ala wajhin la ghuluwa fihi mahbubun ila Allah wa rasulihi. Hili ni jambo ambalo ni lazima sote tulifahamu. Sote twajua kuwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ambayo hakuna ghuluu ndani yake ni jambo ambalo lapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. فإذا قال المبتدع للاحتفال بالمولد، kwa mfano mzushi wa maulidi aseme ana lam af'al shay'an mamnu'an, na hivi ndio karibuni waanza kuzungumza, hatujafanya jambo ambalo lina makosa. Kwa nini? Inma jalastu lisun'i at-ta'ami lin-nas wa it'amihi, mimi mmetengeza chakula ni walishe watu. Wa it'ami an-nas da'irun baina al-ibahati wal-istihbab, na kulisha watu yazunguka katika mubah ama mustahab. Mtu akasema apika chakula alishe watu, kuna makosa gani? Si sadaqa. Tayib. Thumma inni atahaddathu an sirati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kisha mimi nazungumza sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa usalli alayhi, na namsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atlu min alqasaid ma fihi thanau alayhi, nasoma mashairi ambayo yamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alaysa hadha amran matluban, si jambo latakikana katika dini hili? Alaysa kullu wahidin minna yuhibbu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja wetu simpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alaysa kullu wahidin minna yushannifu asma'ahu biqasaid ath-thana'i 'ala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kutofurahisha masikizi yao kusikia maneno yanayomsifu Mtume sallam katika mashairi. Qulna bala, sawa yote, walakin taqyid hadhihi al-umur bizaman au makan huwa alladhi ja'alaha bid'a. Haya mambo kuyapazama maalum na sehemu maalum Na wakati maalum ule uliochagua ndio iliyofanya hiki kitendo kikawa nini? Ni bid'a. Fa anta tuqayyiduha bihadha zaman, wewe umeweka kwa zama hizi kuwa leo amezaliwa Mtume sallam washerekea. ونقول صل على النبي صلى الله عليه وسلم وكلما أكثرت من الصلاة عليه فهو خير لك. Haukukatazwa, msalie Mtume صلى الله عليه وسلم, kila ukikithirisha ni khairi kwako wewe. Wala msitusingizie mkasema kuwa hawa hawamsalii Mtume. Ya akhi, kadhab, kadhabun ashir. Bali ahlus sunna as-salafiyun wao ndio zaidi humsalia Mtume sallam, kwa sababu darasa zao zote zafungamana nini? Na kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sasa hivi tangu tukae tumemsalia Mtume sallam mara ngapi hapa katika hiki kikao? Athni alayhi bima shi'ta min alqasaid bishart an la takhruja ila darajati alghulu. Msifu Mtume sallam, bora tu usipite mipaka. At'im at'am la namna'u min dhalika, lisha watu hatukukataza. Walakin taqyiduhu bizamanin muayyan huwa alladhi yaj'aluhu bid'ah. Kule kuweka kwa zama maalum ndio ilifanya nini? Ni bid'a. وإلا فهاتي دليلا على أن ليلة مولده وقت للاحتفال وطعام الطعام وما أشبه ذلك. La sivyo, hebu lete dalili ya kuwa usiku wa kuzaliwa Mtume sallam ama mchana wake ni siku ambayo watu watakana walishwe chakula na kumswalia sana Mtume sallam na kusoma nashid na qasaid kama zile. Toa dalili kwa hii siku maalum ifanywe hivyo. على أن الاحتفال بالمولد النبوي يحدث فيه من الأغلاط والغلو المنهي عنه وغير ذلك من الأشياء ما لا يرتضيه شرع ولا عقل ولا رجولة. Mambo mingi sana yafanyika maovu katika sherehe kama hizi, mambo yanayokhalifu sheria, akili timamu, mpaka yanayokhalifu uume wa kisawasawa. Watu wakatoa banat na wanawake katika sehemu kama zile mukhtalat baina rijal wan nisa, aina rujula. Waume wako wapi walioacha wake zao na watoto wa kike kwenda kule? Pia jambo lingine, haikuthubutu kitarehe kuwa Mtume sallam amezaliwa katika al-yawm athani ashara min shahr Rabi' al-awwal. والمحققون من أهل الحساب يقولون إن ولادته كانت في اليوم التاسع وليست في اليوم الثاني عشر، وهذا مما يوهن القول بجواز الاحتفال بمولد الرسول صلى الله عليه وسلم في الليلة الثانية عشر، في الليلة الثانية عشرة. Hii ni katika inaodhoofisha hii kauli. Na pia mifano yake kama nilivyotaja ni kuwa mtu akiteuka kusema alhamdulillah, hii ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakufanya hivyo, na Mtume sallam hakutufundisha tukiteuka tuseme alhamdulillah. Kadhalika mtu anayepiga miayo, kuna watu wanaopiga miayo wasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Naqulu inna hadha bid'a. Fa in qala kayfa yakunu bid'a وقد قال صلى الله عليه وسلم التفاؤل من الشيطان، وقال الله في كتابه وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. قلنا ليس المراد بالنزغ هذا، sio makusudio ya nazghi الشيطان hayo unayosema. المراد بالنزغ أن ينزغك لتعمل معصية أو تدع واجبا فاستعذ بالله. Shetani akikuchochea wewe kuacha wajibu ama kufanya maasi, pale ndio useme nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amma hadha fa innahu laysa nazghan walakinahu yadullu ala al-kasal, kule kupiga miayo ni dalili ya uvivu. Washaitanu yuhibbu min ibni adam an yakuna kaslanan, na shetani ampenda mwanadamu awe mvivu. Ndio ukaona Mtume sana akasema at-tathaub min ash-shaytan. Na dalili haya ni kuwa Mtume sallam alituelekeza katika mtu kupiga miayo, akasema an yakdhima mastataa, ajizuie kwa kadri ya vile atakavyoweza. Fa in lam yastati' wada'a yadahu ala fihi, Ikiwa hawezi, aweke mkono wake mdomoni. Walam ya'muruhu bi an yasta'idha billahi minash shaitani rajim, wala kumwamrisha kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fahuna sababu mawjudun fi ahdi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam walam yaj'alhu sababan. Sababu ipo na Mtume sallam hakuijalia ni sababu ya kusema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idhan la budda an takuna al-ibadatu muwafiqatan lish-shar'i fi sababiha. Conclusion ya yote tuliyosema ni kuwa ni wajib ibada iwe itaafikiana na sheria katika sababu yake. Limeeleweka hilo? Thaniyan, an takuna muwafiqatan lishar'i fi jinsiha, na hayo tutakuja kuyazungumzia katika darasa itakayokuja idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una وأن يزيدنا علما وأن ينفعنا بما علمنا وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.